Na kutoka kwake tena Abi Said, anna rajulan, kwamba mtu mmoja, samia rajulan yaqra'u qul huwa Allahu ahad yuraddiduha falamma asbaha jaa ila rasulillah sallam fadhakara dhalika lahu wa kana ar-rajulu yatafa'aluha au nini au yataqaluha faqala rasul sallam walladhi nafsi biyadihi innaha lata'dilu thuluth al-Quran, rawahu al-Bukhari. Inarudi tena pale pale kutoka kwake huyu huyu Abi Sa'id al-Khudri, anna rajulan, kwamba kuna bwana mmoja, samia rajulan, alimsikia mtu mwingine. Hao wote wawili hawajatajwa na kina nani. Anna rajulan samia rajulan, kwamba kuna mtu mmoja mwanamume alimsikia mtu mwingine mwanamume, yani mtu mmoja alimsikia mtu mmoja. Yaqra'u, anasoma qul huwa Allahu ahad, yuraddiduha, anairudia rudia ile suratul Ikhlas, anairudia rudia, anaisoma mara kadhaa. Ndio maana ziko nyingine soma Ikhlasi 11 zinasomwa 11, Anairudia rudia. Falamma asbaha, alipoamka, yani alipofika asubuhi, jaa, mtu yule akaja, ila Rasulillah, kwa Mtume sallam, fadhakara dhalika lau, akamtajia jambo hilo Mtume kwamba nimemsikia mtu mmoja anasoma Ikhlasi mara chungu nzima, anairudia rudia. Wa kana rajulu yataqaluha, na alikuwa huyu bwana aliyekuja. Hii arrajulu sasa ina alif na lam kule nyuma, anna rajulan samia rajulan, Ikija alif na lam, arrajula, yule aliyekuja kwa Mtume, ambaye yule aliyemsikia mwenzake, sio yule aliyekuwa akisoma. Tumefahamiana? Ndio hii alif na lam, article the katika Kiingereza. Ikirudia hii baada nakira, inakuwa yule aliyotajwa mwanzo ndo anayekuja kutajwa tena hapa. Sasa hapa akasema anna rajulan samia rajulan, tumepata watu wawili kule mwanzo, rajulan alafu rajulan wa pili. Tumefahamiana? Kwa hivyo hii alif na lam inaturudisha kwa yule mtu wa mwanzo aliyetajwa mwanzo pale, ndio aliosikia. Imefahamika? Kama ilivyokuja pale kwenye Qur'ani, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna fa'asa fir'aunu. Unaona? Ar-rasula wa pili ana alif na lam, anarudi kwa huyo aliyetumwa kwa Firauni ambaye ni Nabii Musa. Inna arsalna ilaykum rasulan, hakika sisi tumetuma kwenu mtume ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama arsalna, kama tulivyotuma, ila Firauna, kwa Firauni, rasulan, mtume ambaye ni Musa. Maka wengine naona hii aya kama hawajui, wananitumbulia macho kwa kweli, na ni aya maarufu kila siku. Au kwenye Qurani tuko dhaifu, tusomeshe Qurani tena. Maka hapa darasa hizi si wako watu chungu zima, kila mtu anasomesha lake, watafsiri wapo nini. Mimi ambapo tafsiri nisiguse ningie huko, lakini nikigusa tafsiri naona watu wanatumbua macho kama vile haisomeshwi. Inna arsalna ila fir'auna, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna fa'asa fir'aunu rasula. Firauni akamwasi huyu mtume. Nimeitia ili ukumbuke kwamba kuna alifu na lam. Haisomwi hivyo, sio ukasoma rasula. Kwa hivyo ile alif na lam pale inarudi kwa huyu rasula na aliyetajwa huku nyuma. Ndio maana ile kule ilikuwa ina tanwini, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula, ni rasulan fa asa fir'aunu rasula, ina alif na lam kwa sababu ndio huyu aliyetajwa nyuma huko. Kwa hivyo alif na lam inakurudisha. Na Waingereza wana hiyo article D, sisi Waswahili hatuna. Ndio maana kuna maneno ya Kiingereza anasema you can force a horse to go to a river but you cannot force the horse to drink the water. Unaweza kumlazimisha farasi kufika mtoni, lakini huwezi kumlazimisha farasi yule uliyemlazimisha kufika mtoni kunywa maji yale ya mto ule uliomlazimisha kufikia. Lakini kwa zile the tu umeweza kutafsiri. You can force a horse to go to a river, but you cannot force the horse to drink the water. Zile the zinarudi kule nyuma kulikotajwa. Reference of article the, Lakini haya ni mambo ya wasomi waliokuwa wamefika huko, sio wengine. Twende naye tu mwenzangu na mie, kama hujafahamu basi pangu pakavu tia mchuzi. Twende. Wakana rajulu, na alikuwa bwana yule aliyetajwa mwanzo kule, yataqalluha, anaiona ndogo, ayarahu qalilan, anaiona ile ni ndogo ile sura. Kwa nini anaisoma Ikhlasi tu sura ndogo hii anairudia? Atafute pande moja la sura hivi akalisome, kama ni Al-Baqara, Al-Imran, Nisa, anasoma Ikhlasi bwana. Kaiona ndogo yani, yataqalu Ay yarahu qalilan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake, innaha, hakika hiyo sura unayoiona wewe ndogo, la ta'dilu thuluth alquran, kweli inakuwa sawa na theluthi moja ya Quran. Rawahu al-Bukhari. Zinafanana fanana hizo hadithi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi qul huwallahu ahad innaha ta'dilu thuluth alquran. Na kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amradhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusu qul huwallahu ahad, innaha, hakika hiyo ta'dilu inakuwa sawa thuluth alquran na thuluth alquran. Rawahu Muslim. Hadithi hii ishatangulia kwa maana yake huko nyuma. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah inni uhibbu hadhihi sura qul huwallahu ahad qala inna hubbaha adkhalaka aljanna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Rawahu al-Bukhari fi sahihi ta'liqan. Na kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna rajulan, kwamba mwanamume mmoja. Umeona, tumekwambieni masahaba wakati mwingine hawamkumbuki yule mtu mwenyewe alikuwa anaitwa nani, lakini wanajua tu kama watu wanasema mwanamke mmoja, mwanamume mmoja, basi kitu kama hicho. Na kwa sababu anayetoa taarifa ni sahaba na huyo anayetolewa taarifa ni Muislamu, kwa lile aliloluzia au aloelezwa, hatuingii tena kwenda kumtafuta, lazima awe mtu huyo alikuwa nani. Ikipatikana faida hiyo hatuikatai, lakini hatuna lazima sana, kwa sababu aliyotuletea taarifa ni sahaba, na huyo anayeambiwa mtu mmoja naye ni Muislamu, kwa hivyo alikuwa sahaba bila shaka, kama anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunapokea tunakubali. Anna rajulan, kwamba mtu mmoja qala, alisema ya Rasulullah, ni mwanamume mmoja, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni uhibbu hadhihi sura, mimi naipenda sura hii, Suratul Ikhlas. Umeona mambo haya? Sasa mtu mmoja naye ajifanya mtu wa sunna siku hizi, nyie makulu Allahu yenu hayo, maikhlasi yenu hayo. Wewe vipi bwana? Ikhlas yetu sisi, qul Allahu yetu sisi ni sura ya Qur'ani, na masahaba wanasema wanaipenda, wewe unadharau nini? Kama hutaki wewe kusoma ikhlasi katika hadhara fulani basi, lakini usimdharau anayesoma ikhlasi, wala anaipenda nini ikhlasi. Makulu Allahu yenu maneno gani? Tutahadhari, usijifanye una misimamo kumbe unavuruga Uislamu na unajivuruga mwenyewe imani yako. Tahadhari katika kuzungumza. Ikhlasi si yetu, ni ya Mungu. Inni uhibbu hadhihi sura, mimi naipenda sura hii. Qul huwa Allahu ahad. Qala, akasema inna hubbaha, hakika kuipenda sura hii, adkhalaka aljanna, kumesha kuingiza peponi we kwa kuipenda sura al-Ikhlas. Sallu ala nabi. Sasa tena leo vipi? Kuna mtu sura al-Ikhlas atakata kuisoma na ikisomwa atakata kusikia. Kwa nini watu wasoma Ikhlas? Hii jamani, hapana bwana. Kuipenda Ikhlas asema kusha kuingiza tena, asema adkhalaka, kaifanya kwa fi'lul madhi, yani insha Allah kutakuingiza peponi na itakuwa hivyo hivyo. Na haya maneno anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tirmidhi kaipokea akasema hadithi nzuri. Wa rawahu al-Bukhari, na Bukhari kaipokea fi sahihi, katika sahihi yake ta'liqan, kaitundika, manake hajapata watu waliomuunganisha moja kwa moja mpaka wakaipata ile hadithi mpaka kwa Mtume. Kuna sehemu imekuwa na mapengo huku mwanzo, hajapata watu wa kumuunganishia. Lakini pamoja na hayo Bukhari kaamua kuitaja. Kwa nini amue kuitaja? Kaiona ina umuhimu mkubwa. Na huyu Tirmidhi ndo kaipokea na kasema ni nzuri. Sasa tuna tatizo gani? Na Bukhari kasema kaitaja taalikan, bado tuna tatizo tu katika kuipenda suratul Ikhlas. Wa an Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala alam tara ayatin unzilat hadhihi al-laila lam yura mithluhunna qat qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Rawahu al-Bukhari, rawahu Muslim. Wa an Uqba ibn Amir, na kutoka Uqba bin Amir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala, kwamba Mtume sallam kasema alam tara ayatin, hujaziona aya unzilat hadhihi laila, zimeteremshwa usiku huu. Yani kama vile anamwambia mtu hujazijua aya zilizoteremshwa usiku huu. Lam yura mithluhunna qat, hazijaonekana mfano wake hata siku moja. Sura hizi hata katika vitabu vingine alipoteremsha Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake, si Taurati, si Zaburi, si Injili. Qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Umeziona hizo? Na ndio sura ambazo Zinasomwa sana na Waislamu wa kawaida. Waislamu wa kawaida wengi hizi wanazijua na wanazisoma, na hazina mfano katika vitabu vingine kutokana na uzito wake. Na Mwenyezi Mungu kwa kutupenda akazifanya fupi maksudi ili zikae kwenye nyoyo za watu, mpaka wavuta bangi hizi wanazisoma, au sio rasta? Mpaka waliotoroka vyuoni vya Qur'ani hizi wanazisoma. Na kuna maeneo mmekuta mpaka wasokuwa Waislamu wengine kwa kuzisikia sana pia wanazijua. Kazi oversupply Mwenyezi Mungu kazieneza mno kwa makusudi ili watu wafaidike nazo, isiwe tena lazima nikasome msahafu mzima. Hata hizi ukisoma zinakutosha kwa thawabu. Na hadithi ya mwisho kwa leo hii, wa an Abi Sa'id, na kutoka kwa Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasul sallam yata'awadhu min al-janni wa 'aini al-insani hatta nazalat al-mu'awwidhatan falamma nazalata akhadha bihima wa taraka ma siwahuma, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kutoka kwa Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kasema kana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, yata'awadhu, anajikinga kwa Mwenyezi Mungu, minal jani wa aini al-insan, na jini na kijicho cha binadamu. Asidhuriwe na jini na asidhuriwe na jicho la binadamu, yani choyo, husda, anajikinga navyo muda wote, anamuomba Mwenyezi Mungu, a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli na nyinginezo hatta nazalat almuawidhatan, mpaka ziliposhuka hizi sura mbili za kujikinga, yani qul a'udhu birabbin nasi na qul a'udhu birabbil falaq. Falamma nazalata, hizo ni mbili zilipoteremka sura hizo, akadha bihima, akazishika hizo, ikawa anazisoma, haombi tena dua nyingine yote ya kujikinga zaidi ya kuzisoma sura hizo. Wataraka ma siwahuma, akaacha nyingine sio hizo katika dua, akashika hizi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tufike hapa insha Allahu taala.